Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit Ruto, amen. Oh, nataka kuchangia tu mambo machache. Umejua siku hizi sina maneno mengi ya kuongea. Siku hizi naongea kidogo kwa sababu ulinzi iko mingi sana kwetu. Sasa naweza kutusi na ukinishika Ruto ndiye ananitoa. Kwa hivyo sasa naongea tu vile natamani. Kwa hivyo point yangu ya kwanza ni ya kwamba nimesikia mmeongelea mambo ya CDF, ati Raila amesema ati wabunge hawafai kupewa CDF, ati CDF inafaa kupewa magavana. Kama Raila sasema na Raila saona, we ni nani? We uko tu hapo unaangalia tu microphone unabweka, na Raila saona. My friend, Raila saona. Na mnajua Raila ni juogi. Raila ni Holy Spirit. Akishaona, hiyo ni kitu Mungu amekubali nayo. Kwa hivyo Raila akishakubali, wewe anza tu kusema, gavana wako aanze kufanyia kazi. Wacha kupinga pinga vitu, kwa sababu hiyo kitu inaenda kupita. Umejua in Kenya kuna four arms of government na ile iko strong sana ni handshake. Na handshake isasema ya kwamba CDF inaenda kwa governor. Kwa hivyo sitaki kusikia mtu yoyote anapinga. Pinga mahali siko. Anytime ukiniona usipinge hiyo kitu. Unaweza pinga rungu ikushike ama mawe. Kwa sababu sasa hii kitu Raila ashaongea ama Ruto, mimi nilishasema kwa hii dunia nataka tu kufocus na vitu mbili. Kitu ambayo inafurahisha Ruto na inafurahisha Raila. Kwa hivyo kama unasema hiyo kitu ni mbaya na Raila sasa sema ni mzuri, unaweza kula mawe anytime. Kwa sababu hiyo kitu ni mzuri. Na mimi nataka kuambia Raila, hiyo kitu inafaa ifanyiwe consensus. Kuna wabunge wenye wanafaa kupata CDF kama wabunge wa ODM. Lakini mbunge yoyote mwenye anatoka Mount Kenya hafai kupata CDF. Anaenda kufanyia nini? CDF pia inanunua mbegu ya jaba. Inanunua mbegu ya cabbage. Anapata CDF ya nini? Mimi umejua nashangaa na mambo ya CDF. Hata siku nyingine hata unapita kwa choo, unapata imeandikwa ati funded by CDF. Choo. Choo imejengwa na CDF. Kuna wabunge ambayo hawajaenda shule, wenye wameacha shule standard 7 hapo Mount Kenya, wanyang'anywe CDF. CDF ni pesa mingi sana yenye mtu hafai kupewa aende achezee hapa juu. Kwa hivyo watu wafanyiwe vetting. Mtu mwenye anafaa kupata CDF, kama unajua uliimpeach Gachagua, wewe umequalify kupata CDF. Kama uliimpeach Gachagua, wewe umequalify sana. Wewe hata inafaa ule mwenye anatolewa kwa CDF yake upewe. Lakini kama hukupiga kura ya Gachagua must go, wewe huja qualify. Hata kama wewe ni Mjaluo, wewe inafaa CDF hakuna kitu unafanyia. Wewe kitu inafaa uchukue tu ni basic salary yako. Magari zote zenye uko nazo uiangaliwe ulipata aje. Hiyo tu ndio kitu ambaye hapo kwa CDF naweza sema. Kwa sababu mimi nafanya tu kitu yoyote inafurahisha Raila na Ruto. Point number 2. Oh, nataka kusema hivi. Kuna mtu amesema hapa ati Natembeya, ati Waluhya, sijui Waluhya wameungana, ati sijui Waluhya Natembeya ndio sasa anaenda kuwa president. My friend, tuwache ndoto ya mchana. Mimi nishaambia Wakenya kitu moja. Hii Kenya lugha zote unaweza jifundisha, lakini kuna lugha moja usiwahi tamani kujifundisha. Tunapata mtu ako busy anataka kujua Kiluhya. Unataka kujua Kiluhya na wale wenyewe hawaelewani kilugha. Sasa utajua gani? Unapata Mluhya anasema, Mkikuyu anasema ati mimi nataka kujifunza Kiluhya. Ati ombona mbwena, Amarai anajifunza Kiluhya na Waluhya pia waelewani lugha. Mudavadi na Wetangula ni Waluhya na hawaelewani. Wakiwa kwa mkutano wanaongea Kiswahili. Kwa hivyo kuna lugha zingine si lugha za kujifundisha, my friend. Nawaambia tu kweli. Umejua ukitaka kujifunza Kiluhya lazima usomee miaka 48. Kwa sababu sub-tribe ni karibu 100. Unajifundisha Kiluhya, unajifunza Kibukusu ama Kimaragoli ama Kinyori. Mimi nataka kusema hivi.
Yes. Nataka security Kenya. Sasa security bila gari. Otero bila mchuma, sawa? Nimekunoki lakini uchunge mambo. Uchunge mambo ingine asikushike.
Sawa. Aki nimekupenda.
Nasema hivi. Mimi nasema hivi. Si mnaona venye serikali ni mzuri? Ona broad based government, ona venye wako serikali. Unaona venye wamefurahi mpaka wanachumiana mbele ya kamera. Nataka kusema hivi. Kuna Mjaluo nimesikia anasema hapa ati development hakuna Nyanza. My friend, nilisoma kitu shule.
Ati Kisumu si Nyanza.
Development inaanza na wewe. Wewe unalia development hakuna Nyanza, saa hii mvua inanyesha watu wanapanda mahindi. Wewe uko Jacaranda unaongelesha microphone. Wakati watu watakuwa wanatoa mahindi, ati hiyo bei ya unga iko juu. Wewe naye ulikuwa unaongelesha microphone. Saa hiyo bado una blame tu mbunge wako ama governor. Ati maendeleo hakuna Nyanza. Kama unataka maendeleo, wewe toka Jacaranda, enda ulime upande mahindi.
Kweli.
Ndio tena urudi uongee Jacaranda. Si ati saa hii mvua inanyesha, watu wanalima nyumbani. Mimi nimetoka kwa shamba saa hii. Nimetoka nyumbani saa hii kulima. Mtu ako Jacaranda. Maisha iko juu, maisha iko juu, maisha iko juu na uko hapa na hujalima.
Na nasoma gazeti hapa kila saa.
Uko hapa hujalima na unasema maisha ni ngumu. Nyinyi ninafaa President William Samoei Ruto hakuna mahali anapewa pesa atienda ufanyie Wakenya kazi.
Wewe ni
Ni ushuru yenu inafanya kazi. The more mahindi inatoka nyumbani, ndio the more government inanunua mahindi bei ya cheap, bei ya unga inashuka.
Yana peleka
Sasa wewe uko Jacaranda, uko Jacaranda umevaa nguo upside down, umetoka kwa nyumba, njaa zako zote zinakuonyesha tu Jacaranda. Unakuja unatafuta microphone. Ati maisha iko juu, maisha iko juu, maisha iko juu na watu wanalima. Mimi nataka kuambia watu, mimi kama ingekuwa ni uwezo wangu, kuna watu wengine tungehamisha Nyanza.
Hawa.
Waende wakuwe hata Wabukusu. Kwa sababu tumechoka.
Ama Wagiriama.
Waluhya, watu walikuwa wanatusi Waluhya. Sasa hivi Waluhya wote wamepotea kwa hii bunge, wanalima nyumbani.
Hawa.
Wajaluo wako hapa. Na Wajaluo ni watu ambao wamebarikiwa. Wako na bahari huko. Omena inatolewa huko bure. Badala mtu atoke hapa aende atoe omena, hakuna mwenye anakulipisha. Wewe uko hapa, maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kwani omena pia imeongezwa tax?
Hawa.
Si uende utoe omena ulete Nairobi uuze.
Bwana budangu ni sitangwenda.
Mimi nataka kusema hivi. Wajaluo wacheni kutuangusha. Sasa hii tuko kwa broad based government. Serikali yote ni sisi Wajaluo ndio tumebeba. Kama ni kuhesabu pesa, sisi ndio tunahesabu pesa Homa Bay. Kama ni budget, sisi ndio tunaandika budget ya Kenya. Tunaandikia budget, tunaandika Wajaluo wapate kitu fulani, Waluhya wapate hii, Wakikuyu wakule nini? Wakule mokimo. Sisi ndio tunaandika.
Na njaa.
Ala mtu anakuja hapa na Wakikuyu wakule na njaa. Ala Wajaluo wanakuja hapa wanasema life ni ngumu, sijui Ruto hafanyi kazi. My friend, nataka niwaambie. Nataka niambie Wajaluo. Najua Wajaluo ni watu ambaye wamezaliwa tu na chuki na wivu.
Hawa.
Ni mtu ambaye hata ng'ombe yako ikienda ikule shamba yake, badala kuja kuongelesha umlipe, anaenda kukata mkia za ng'ombe kwa nyumba. Najua tabia ya Wajaluo. Mjaluo anapendana saa ya kifo. Ukikufa unachangiwa, Hata mtu atakupea mpaka ng'ombe yenye inaenda kuchinjwa kwa kaburi yako.
Ng'ombe.
Lakini ukiwa hapo huwezi saidika. Mimi nataka kuambia Wajaluo, hii serikali ya Ruto imefavor sana Wajaluo. Hii ndio serikali inafaa ulinde hata na mawe.
Hawa.
Inafaa saa yote ukitembea, mawe isikose kwa mfuko yako. Kila mahali ukipata mtu anaandamana, ati haki yetu Ruto must go, hufai kumuuliza unaandamania nini. Uweke tu mawe kwake. Kwa sababu sasa hata ukishikwa, mimi nitapigia William Samoei Ruto, unatolewa free.
Kabisa kama mimi.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi. Hii serikali saa hii ni serikali ya watu wa Jaluo, Waluhya,
Kikuyu.
Kisii, Kikuyu hapana. Kikuyu wacha wakule jeuri yao. Kikuyu wacha wakule jeuri yao. Na kuna kitu nataka kuambia watu hapa. Kuna mtu ameongea hapo ufala akasema ati Wajaluo hawana ID.
Hawa.
My friend, nataka niwaambie. 2027 Ruto hataki ID ya Wajaluo. Ruto anataka tu mawe peke yake.
Manga.
Ruto anataka dimanga. Sisi kama Wajaluo nataka niwaambie. Hapa Mount Kenya mahali inaitwa Tharaka nini?
Tharaka Nithi.
Hapa ilitoa kura milioni 2, 207. Sasa saa hii Wajaluo ndio round hii. Hata Wajaluo wenye walikufa wanatamani kupiga kura.
Hawa.
Wacha Wajaluo wenye walikufa pia round hii wapige kura.
Si ati kila time ati maiti za Mount Kenya ndio wanapiga kura. Kwani maiti zetu hazijui kupiga kura? Raundi sisi pia maiti zetu zipige kura. Na Ruto hahitaji kura yenu. Ruto anataka tu protection yenu. Mubebe mawe muende mulinde serikali yake. Mambo ya kura, Jose Camargo ashampigia kura.
Anko ya Zuka.
Umejua kuna mtu anasema hapa ati Ruto anatoa kura wapi? Ruto anatoa kura wapi? Na nawaambia kila siku. Ruto alishafanya nini? Ruto alishaambia Wakikuyu ati ng'ombe zao zichanjwe. Ng'ombe Kikuyu alikuwa anapeleka chanjo na anapeana ID. Ruto ukishapea ID, bado unasema utampigia kura 2027. Si ajipigie mwenyewe? Kwa hivyo Ruto alishajipigia kura, alishachanja ng'ombe ya wa Kikuyu, akachanja mbuzi na akachanja kuku. Kura yetu ishatosha kura milioni 10. Sisi tumetosheka na tukiona ni kidogo tunaenda kuchanja muguka.
Yawa.
Baba yangu, kwani unanichoka?
Haya. Kidogo, madam, kidogo.